Ametaka mdahalo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumesema sio saizi yake, yeye ni msindikizaji, atapata majibu madogo madogo tu huku. Kwa mfano, jambo moja amezungumzia swala la kodi. Kodi inayolipwa na ninyi ndiyo kodi iliyosababisha kuhakikisha mambo mazuri yanakwenda vizuri. Kwa mfano, daraja hilo flyover ya hapo Ubungo, hii ni kodi zenu. Mkienda pale Tazara ni kodi zenu. Barabara, maji na kadhalika ni kodi zenu wananchi. Sasa nichukue mfano mdogo, kwa nini tunasema tumchague Dr. Profesa Kitila Mkumbo? La kwanza, wenzetu wanazungumza kwamba hakutakuwa na kodi. Nataka niwape mfano kwamba tunadili na watu ambao wanachokizungumza hawamaanishi. Ruzuku ya chama chao tu ni shilingi karibia 267 milioni kwa mwezi, lakini wanachukua fedha kwa wabunge wao wa viti maalum na wabunge wa majimbo shilingi milioni 105 kwa mwezi. Kwa hiyo utakuta kwa mwezi mzima wanapata shilingi milioni 372. Sasa mwaka 2017, kabla huyo hajakimbilia ughaibuni huko Ubelgiji, ruzuku yao akaunti yao ilikuwa na zaidi ya shilingi milioni 914. Wameingia kwenye uchaguzi juzi, akaunti hamna kitu. Uliza wametengeneza kitu gani? Hata ka ofisi hawajatengeneza. Kama tu ile fedha ambayo ni ruzuku hawajaweza kufanya kitu chochote, niambieni kodi yenu hiyo ambayo wanasema wataichaji watafanya kitu gani kama sio kusubiria mambo ya nje? Tunadili na watu ambao wanataka kutumika kuharibu nchi yetu. Tunadili na watu ambao wanataka kutumika kutugawa Watanzania. Watanzania tusikubali. Nchi hii imekuwa na amani wakati wote. Nchi hii imekuwa na utulivu wakati wote. Tuendelee kuenzi utulivu huu. Vijana wenzangu, tusije tukatumika kwa namna yoyote ile. Vijana ni wakati wetu, na sisi ndio wapiga kura wengi. Tuseme utumikaji wetu ni kuhakikisha amani na utulivu wa nchi yetu unabakia kama ulivyo. Tumewaonyesha Unguja na Pemba. Tumewaonyesha Unguja na Pemba. Wao wamesema tumieni mundu, tumieni nini, tumieni nini. Sisi tukasema amani itatawala wakati wote. Tumefanya mkutano wa Chama cha Mapinduzi kwa amani, tumefanya uzinduzi Unguja. Leo ilikuwa Pemba. Yametokea mafuriko ambayo hayajawahi kutokea Pemba, lakini kwa amani na utulivu na kuonyesha kwamba nchi hii ina baraka kutoka kwa Mungu na imeletwa na Mungu na kwa makusudi ya Mungu. Tumchague John Pombe Joseph Magufuli, tumchague Profesa Kitila Mkumbo, tuwachague madiwani wa CCM. Tutakuwa tumekamilisha tochi yetu ambayo itakuwa ina mawe matatu yaliyokamilika. Magufuli aendelee na kazi, ana wasaidizi kama wakina Profesa Mkumbo. Profesa Mkumbo alikuwa katibu mkuu Wizara ya Maji, kafanya mambo makubwa sana katika Wizara ya Maji. Atashindwaje Ubungo kuhakikisha mambo yanakaa sawa kumsaidia Mheshimiwa Rais? Diwani wetu upo hapa, ukitengeneza mambo unapeleka kwa profesa, profesa anapeleka kwa bwana mkubwa, akipeleka kwa bwana mkubwa gemu linakuwa limekamilika, mechi inakuwa na wachezaji waliokamilika. Mkiweka kigunzi hapa katikati, ndio maana mambo mengine yakamiliki, kwa sababu wao kazi yao ni kupiga kelele na si maendeleo ya wananchi. Mkutano sio wa kwangu. Leo nilikuwa ninasafisha maeneo ili na ndugu yangu katibu mkuu wa UWT aseme Ayatoe, kwa sababu kuna wamama. Mimi naomba kwa vijana, kwa sababu vijana wapo wengi. Sasa mama, siweki protocol ya kukukaribisha. Njoo uzungumze, wakina mama wajue namna gani, kwa nini tunataka tumpigie Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana, karibu sana mama.
Wapiga kura waliojiandikisha kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Uchaguzi wako 29,188,000, lakini humo ndani wanawake ni wengi. Wanawake oye! Wanawake wana asilimia 50.4, kwa maana wanaume ni milioni 14.3, lakini wanawake ni milioni 14.8. CCM oye! Katika mkoa wa Dar es Salaam bado wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanawake wanazidi wako asilimia 51 na wanaume wako asilimia 49. Lakini ukija Ubungo, mimi nimezunguka leo, ndugu mgombea, nimezunguka leo katika jimbo lako. Nimekwenda Mabibo, nimekwenda Matumula, nimekwenda Mburahati. Wanawake wapiga kura waliojiandikisha ni wengi kuliko wanaume. Wanawake niwaombe sana, na nimeambiwa Manzese hapa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanawake wenzangu pamoja na wanaume wetu tulionao nyumbani, kwa sababu maendeleo ya mwanamke, mwanaume yuko bega kwa bega na mke wake, lakini maendeleo ya mwanaume pia mwanamke yuko bega kwa bega na mume wake. Niwaombe sana. Mheshimiwa Magufuli anasema anaomba mafiga yale matatu, msimchanganyie. Wanawake wenzangu tunaojua kutenga masufuria ya chakula, bila mafiga matatu chakula kiendi. Uongo? Sasa ukiweka mafiga mawili ile sufuria ya uchungu kitadondoka. Ukiweka figa moja hutapika chakula. CCM oye! Manzese safi! Niwaombe sana. Ni kule kwetu, mimi ni mstafu, naomba nikae chini kwa heshima niombe kura. Ndugu zangu wana Manzese, ndugu zangu wana Ubungo, ninaomba kura kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tumpe kura za kishindo, tumpe kura za heshima, tumpe kura ambazo zinatosha kulingana na miradi aliyowafanyia wana Dar es Salaam. Na si wana Dar es Salaam tu, amefanya miradi mingi katika nchi hii. Akina mama wenzangu, kwenye elimu kina mama ametujali, kwenye afya kina mama ametujali, kwenye maji kina mama ametujali, kwenye biashara wajasiriamali Magufuli ametujali. CCM oye! Hatuna zawadi ya kumpa, hatuna zawadi ya kumpa isipokuwa ni kura tu. Kama nilivyosema, figa la kwanza ni la Magufuli, figa la pili ni la ndugu yetu mbunge wetu ndugu yangu Mkumbo Kitila, mbunge wetu mtarajiwa na si mtarajiwa, ni mbunge kweli kweli. Baba huyu tumefanya naye kazi sana, ninamwelewa, ametoka serikalini amekuja huku. Niwaombe wana Manzese, wana Ubungo, tumpe kura Kitila wetu, tumpe kura Kitila wetu. CCM oye! Ninaomba sasa nimwombee kura madiwani wetu wote na diwani wa Manzese. Tumpe kura diwani wetu wa hapa Manzese. CCM oye! CCM oye! Naomba.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.